Ananitaka sehemu ya 16. Ilipoishia, alinilaza kitandani akawa ananishika maziwa yangu. Nilikuwa sijakunwa muda mrefu. Hamu ya kutaka dudu ilinizidi. Niingize mpenzi. Huwa kipindi nafanya mapenzi, natoa maneno ambayo hata sijui yanatoka wapi. Wakati anataka kuchomeka mashine kunako, nikaikumbuka ile dawa. Endelea. Subiri kwanza kipenzi. Nilimstopu mlinzi. Muda huo yupo Lesi kwa ajili ya tendo. Nilinyanyuka na kumlaza yeye chini, mimi nakawa juu. Nilikuwa natafuta nafasi ya kuweza kumpaka dawa. Haikuwa tabia yangu kulamba koni, ila siku ile ilinibidi. Niliingiza mashine yake kwenye mdomo wangu. Nikawa nainyonya kama bigibomu. Utamu aliokuwa anaupata mlinzi niliona anafumba macho. Nikaitumia hiyo nafasi. Nikachukua dawa niliyoiweka chini ya uvungu. Nikaiweka mkononi. Hapo nikaitoa mashine mdomoni nikaanza kumpaka kwa kutumia mkono ile dawa. Cha ajabu, kila nilipozidi kuipaka niliona mashine inazidi kutuna. Baada ya kuipaka dawa niliiseti, kuielekeza kwenye utamu wangu. Nikawa juu ya mlinzi, yeye chini. Mchezo ulikuwa mtamu. Sauti za mahaba ndio zilitawala. Baada ya gemu kuisha, nilikuwa nimelala kifuani kwa mlinzi. Asante sana kwa penzi lako Fatuma, kwa hiyo unataka kuhamia wapi? Saidi aliniuliza swali. Hakuna siami wala nini, nilikuwa na kuhitaji wewe uje tu, ndio nikatumia njia hiyo. Tulipiga stori pale. Mlinzi akatoka kwenda kuoga kisha akarudi zake kazini. Nilipata nachokitaka, niliacha mazoea na mlinzi. Maana anti akijua kuwa nilitembea na mume wake, pia mtoto hadi mlizi, alifukanishidwa kuniua kwa kuniloga. Hivyo nikajieka mbali kabisa na ile familia. Maisha yalikuwa yanaenda. Kwa muda ule nilikuwa natafuta biashara ya kujishikiza ili niwe naweza kujikimu kimaisha. Nilifungua duka la nguo ambalo lilianza kidogo kidogo. Ila kwa bahati nzuri nilikuwa napata wateja ambao walifanya niweze kukuza biashara. Kuna siku nilikuwa zangu dukani. Aliingia mteja. Nilipokunata naye uso kwa uso, nilishtuka sana. Alikuwa Baba Tamimu. Aliponiona alianza kucheka. Kwa hiyo kumbe hiki kiduka ndio kinakupa jeuli ya wewe kunibloku. Nilikuwa mpole kwa sababu kwa pale sikuweza kumjibu vibaya. Kutoa buguzi wateja. Hapana, mimi nimeona sasa ni kutafuta maisha yangu mwenyewe. Sitaki shida mimi. Ilikuwa bado kidogo mke wako aniwe. Sitaki mume wa mtu mimi. Nilimwambia Baba Tamimu. Unasemaje? Kama hutaki mume wa mtu basi mimi nipo tayari kumwacha mke wangu nikuoe wewe. Hapo nikaona itakuwa mbaya zaidi. Kama nimekosakosa kulogwa alafu niharibu ndoa ya watu itakuwa mbaya sana kwangu. Baada ya maongezi marefu ya ugomvi, Baba Tamimu alianza fujo. Siondoki hapa bila ya wewe kunipa jibu la kurudiana na mimi. Umeondoka na kuacha nyumba, unajua gharama yake. Baba Tamimu alianza kutimua nguo za pale, wateja nao wakatawanyika. Baba Tamimu akaja nilipo na kunikaba. Itaendelea.